Na tuko hapa tunasimamisha haya magari ili kusubiri magari madogo yapande na magari makubwa yasubiri. Magari madogo yasubiri, magari makubwa yapande. Nia ni kuhakikisha kwamba hatutaki kusiwe na uharibifu mkubwa au vifo visivyokuwa vya lazima. Lakini nawashukuru sana baada ya kuanzisha utaratibu huu wa kuweka magari hapa eneo hili la Shamwengo, mnaheshimu na mnafuata utaratibu ambao askari wanaongoza. Lakini kwa wale ambao wanakiuka, wachache, wapo wachache ambao wanakiuka, mara nyingi mnaona tunachukulia sheria ikiwemo kuwaelimisha, kuwakalisha chini na kuwaelimisha, lakini pia na kukagua leseni zao. Wengi tumekuta leseni zao wamepewa, si wale ambao wamesomea, yani ameletewa tu. Sasa kwa sababu pia tunakagua leseni, naomba sana muhabarishane. Yeyote anayepita eneo hili awe na leseni ambayo imetolewa na mamlaka husika, na pia umepita kwenye vyuo vya mafunzo. Lakini kama umeletewa nyumbani leseni na mjomba, mama mdogo, baba, basi urudi wewe mwenyewe, uache gari uende ukajiandikishe kwenye chuo chetu cha usafirishaji au vyuo vya VETA vilivyoko kwenye maeneo mbalimbali, uweze kupata elimu hiyo ya kuendesha magari kwa ufasaha, ili usiweze kupata usumbufu wa kukaguliwa. Na tutakayemkuta ana leseni, na tutaanza mafunzo hapa, tutakuwa na ubao wetu, wataalamu wako hapa, maswali mawili matatu kujua uelewa wa wewe dereva tutaufanya. Tukiona tunakuuliza alama mbili tatu huwezi kuzijua, ili mradi tu unajua kuongoza gari barabarani, tutakuwa na mashaka na wewe na tutakusaidia. Tutakuomba huko uliko ujiandikishe, na gari tunaweza tukamuomba mmiliki wa gari aje alichukue, ili wewe dereva sasa uweze kupata elimu, na kama atakupenda zaidi akulipie hiyo gharama. Hata hapa Mbeya tuna chuo chetu kizuri sana cha VETA, walimu wazuri kabisa. Utapata mafunzo kwenye chuo chetu cha mafunzo hapo VETA, chini ya usimamizi wa wakaguzi wa magari na mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa atakuwa anafuatilia. Lakini tunao ma operation officer ambao wako kila wilaya, wako standby kuhakikisha kwamba hakuna gari itakayopita maeneo yao bila kukaguliwa. Kwa hiyo tutakuwa makini sana, lakini pia tutasimamia zoezi hili kwa umakini. Naombeni tuheshimiane kwenye hilo, lakini pia tushirikiane kwenye hilo. Asanteni sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.